Habari wadau wa channel yetu, leo tunaenda kujifunza kuhusu wosia, na katika kipindi cha leo tunaenda kujifunza kuhusu kuandika wosia. Kuandika wosia. Katika kipindi kijacho tutaenda kujifunza kuhusu uhifadhi wa wosia. Okay. Wosia ni nini? Wosia ni tamko au maandishi anayotoa mtu wakati wa uhai wake akielezea mazishi yake yatakayofanyika, mahali atakapozikwa au jinsi mali zake zitakavyogawiwa kwa warithi wake baada ya kifo chake. Kuna aina mbili za wosia: wosia wa maandishi na wosia wa mdomo au wosia wa matamshi. Tuangalie wosia wa maandishi ni wosia gani? Wosia huu unashuhudiwa na watu wawili pale ambapo mtoa wosia anajua kusoma au kuandika. Shuhuda mmoja lazima awe ndugu wa karibu wa mtoa wosia na mwingine awe sio ndugu wa karibu. Wosia na unatakiwa uwe na tarehe, uandikwe kwa kalamu ya wino au upigwe chapa na uwe na saini ya mtoa wosia na saini za mashuhuda, ambapo wote wanatakiwa kutia saini zao kwa wakati mmoja. Mtoa wosia asiyejua kusoma au kuandika awe na mashuhuda wanne wanaojua kusoma na kuandika. Muhusika huyo aweke alama ya kidole gumba cha mkono wake wa kulia. Mashuhuda hao wote washuhudie na waweke saini zao kwenye wosia kwa wakati mmoja, sio nyakati tofauti tofauti. Tuangalie kuhusu wosia wa mdomo au wosia wa matamshi. Wosia huu unashuhudiwa na mashuhuda wasiopungua wanne, wawili kati yao ndugu wa mtoa wosia na wawili waliobaki wasio ndugu wa mtoa wosia. Wosia huu unatolewa na mtu asiyejua kusoma na kuandika. Kwa kama unajua kusoma na kuandika, utatakiwa utoe wosia wa maandishi. Taratibu za kuandika wosia. Taratibu za kuandika wosia zinatofautiana kulingana na sheria ya mirathi inavyotumika. Sasa tuangalie taratibu za kuandika wosia katika sheria za mirathi. Wosia katika sheria za kimila zipo katika jedwali la tatu la sheria inayoitwa The Local Customary Law Declaration Number 4 Order ya mwaka 1963. Wosia katika sheria za kiserikali zipo katika sheria iliyorithiwa kutoka kwa Waingereza, The Indian Succession Act, iliyopitishwa huko India mwaka 1865. Hauna utofauti mkubwa sana na wosia wa kimila, huu wosia wa sheria za kiserikali. Hauna tofauti sana na sheria za kimila, isipokuwa wosia huu unatakiwa uwe katika maandishi. Vipengele vyote vya wosia wa maandishi vinatumika. Mtoa wosia anaweza kufuta au kuongeza maneno mengine kwa kuandika maandishi mengine ambayo yatakiwa kuzingatia katika masharti ya uandikaji wosia. Lakini ifahamike kwamba wosia ule wa mdomo hauwezi ukafutwa kwa mdomo, unafutwa kwa maandishi. Wosia katika sheria za Kiislamu, mtoa wosia anaruhusiwa kuhusia theluthi moja ya mali yake. Theluthi mbili ya mali zake lazima iwe na warithi halali. Umuhimu wa kuandika wosia. Unaweka mambo bayana, kuondoa utata kwa familia na jamaa wakati mtu akiwa amefariki. Unamchagua msimamizi wa mirathi unayemtaka wewe. Unatoa maelezo ya wapi mwili wako uhifadhiwe, taratibu zitakazotumika katika mwili wako kuhifadhi na jinsi gani mali yako igawanywe kama upendavyo wewe kwa mujibu wa sheria. Masharti ya kutoa wosia. Mtoa wosia lazima awe na akili timamu, awe ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea. Uonyeshe tarehe, mwezi na mwaka ulioandikwa. Uonyeshe majina ya warithi. Mtoa wosia ahusishe mali zake binafsi na si mali za mtu mwingine. Wosia ni siri, wanufaika hawatakiwi kuujua. Ushuhudiwe na mashahidi wawili kwa mtoa wosia anayejua kusoma na kuandika na yule asiyejua kusoma na kuandika au na kuandika. Mashuhuda wake lazima wawe wanne na wajue kusoma na kuandika. Mtoa wosia lazima aweke saini yake, na kama hajui kusoma na kuandika aweke alama dole gumba la mkono wa kulia. Mashuhuda lazima waweke saini zao tena kwa wakati mmoja. Sababu zinaweza kusababisha mtoa wosia kutomrithisha mrithi wake halali. Kwanza, kumtelekeza mtoa wosia pale ambapo anaumwa na kuhitaji msaada.
Kufanya uzinzi na mke wa mtoa wosia endapo kifo cha mtoa wosia kitakuwa kimesababishwa na mrithi. Kwa hiyo nadhani hadi hapo tumepata mwangaza juu ya wosia, jinsi ya kuandika wosia na sababu na vigezo mbalimbali, ikiwemo sababu zinazoweza kusababisha mtu kutoa wosia, vigezo vya mtu ambaye pia anaweza akaandika wosia. Sasa katika somo lijalo tutajifunza kuhusu utunzaji wa wosia, ambapo tutajikita kuangalia mahali ambapo mtu anaweza kutunza wosia wake. Kama una swali lolote kuhusiana na mambo ya wosia, basi naomba ucomment hapo chini. Lakini kama una good practice, mtu ambaye alitoa wosia wake kabla hajafariki na mambo yakaenda vizuri tu kwa familia yake, hebu naomba comment hapo chini tuweze kujifunza ilikuwaje na nini. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR. Niwatakie siku njema na maandalizi mema ya Christmas na mwaka mpya wa 2023. Bye bye.